Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi katika Bwana. Ni mwendelezo wa masomo yetu na Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Na kawaida yangu na kila siku, siku zote ni kuleta masomo yanayohusiana na mambo ya tiba asili ndani ya peji yetu hii ya channel YouTube hii. Na ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Utabonyeza maandishi mekundu hapo yaliandika subscribe, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja utakuwa umejiunga nami. Ukitaka kunifollow Instagram utanifollow kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima na Kapilima Wizard. Lakini Facebook utanisearch kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, pamoja na ukurasa wangu ambao unaitwa Maarifa Yangu. Kwa yoyote ambaye anahitaji kufika ofisini, basi ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Ukiulizia Dr. Kapilima utakuwa umefika nami. Basi kama unahitaji kwenda kufika dukani pale, ya utashuka Gongo la Mboto mwisho, utakwenda njia ya kwenda St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary School. Moja kwa moja utakuwa umefika pale kwa ajili ya kuweza kupata dawa. Utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Ni kawaida yangu ni kuwaleteni masomo, na leo tunaangalia somo hili ambalo tunayatazama hapa. Hii ni rupia. Rupia hii kama mnavyoiona hapa ni rupia nyeupe na chapa ya mdudu huyo na ndege higo huyo au tai. Rupia ina kazi nyingi sana katika tiba, ina mambo mengi sana katika tiba, na leo nitawaleteni kwa uchache kwa kuitumia rupia. Rupia ni mvuto, rupia pia ni kinga. Rupia ina maajabu. Rupia unaweza kutengeneza uchawi mkubwa sana. Rupia ina uwezo wa kuvuta pesa ndani ya nyumba pale unapokuwa naye, na jinsi gani wa kuweza kuitengeneza. Utanipata Twitter, utanifollow kama Kapilima Wizard, lakini Telegram, Imo pamoja na WhatsApp utanipata kwa 06538685 59, 0653868559, 0653868559. Utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp, na kawaida pia unaweza ukanipigia. Lakini kwa 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470 utanipata kawaida. Ukitaka kuvuta pesa kwa kutumia rupia, basi utaichukua rupia yako, utaiweka chini, utatafuta sindano yako hii unaishonea nguo. Rupia hii utakuwa umeiweka sehemu nzuri, iwe katika kitambaa chekundu au cheupe au cheusi au katika sinia, na utanuia kile unachokusudia, kile unachokitaka, lakini ukiwa katika chumba kizuri na wewe mwenyewe umevaa vizuri. Utaichoma sindano kuchoma katika kichwa cha rupia pale kwa mtu pale, na huku ukinuiza mambo yako. Kwa maajabu ya hii rupia itatoa mwanga mkali sana na itakuletea kitu cha miujiza pale. Wewe ndio utakuwa unanuia kile unachokitaka, kitakwenda kufanya kile unachokitaka. Lakini ukitaka mvuto, unaikwangua hii rupia, unaweka katika dawa zingine, unakuwa unachoma. Au hii rupia unaitengeneza kwa staili nyingine ya azma au irizi, unakuwa unatembea nayo mfukoni, inakuwa kinga pia inakuwa mvuto. Lakini hii rupia una uwezo wa kutengenezea chuma ulete. Unaweza kutengeneza chuma ulete kwa kupitia rupia. Kuna namna ya kutengeneza ambayo inakwenda kuvuta pesa popote kule ilipo na inakuletea wewe kwa njia za giza, hii rupia. Lakini pia rupia hii unaweza kukwangua unga wake ukachanjia kwenye viungo, ni kinga kubwa, jini au mchawi yoyote hawezi kukupiga wewe kwa ubaya. Lakini rupia hii ina uwezo wa kufitinisha au kuharibu jambo lolote la mtu. Ina mambo mengi sana na ina maajabu rupia. Ndugu zangu, siku zote mimi naleta masomo na ninaomba niseme kitu kimoja ambacho kimekisiri. Mtu si kuweka namba hapo kwamba ndio unisumbue. Ninaomba inapofika saa 5, saa 4 na kuendelea, usinipigie simu. Na pale unaponipigia simu basi huwe na jambo la uhakika la kuniambia. Sio unapiga simu tu napokea, uongee jambo la maana, unakata unapiga tena, mnakuwa ni usumbufu. Alafu message kuchati inachokesha. Kwa hiyo kama wewe una shida, piga, elezea shida yako ili nikusikilize na nikujulishe jinsi gani ya kufanya au ushauri ambao unautaka. Lakini ukiandika message sasa hivi nitakuwa sikujibu, msinione kama ninadharau, lakini kazi zinakuwa nyingi. Ni bora unipigie tuongee kiufasaha tumalize, ndugu zangu, sawa eh? Nawapenda sana, ndio maana nawaleteni masomo, na masomo haya nawawekeni wazi ili mfanye nyinyi wenyewe, mjisaidie nyinyi wenyewe.
Napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wale mliokopo nje ya nchi napatikana Tanzania, Dar es Salaam. Mlioko mikoani napatikana Dar es Salaam. Lakini kama una shida na dawa upo mkoani, upo nje ya nchi, unaweza ukatumiwa. Kwa mengi zaidi basi nitafute WhatsApp kwa namba ambayo ninaandika katika caption hapo, utanijulisha shida yako au ushauri wako. Lakini pia kama unataka kujiunga katika magrupu yangu WhatsApp, kuna grupu la kulipia kwa mwezi na kuna grupu la bure. Kwa hiyo utapohitaji utanitumia ujumbe wa WhatsApp, utasema niunge kwenye grupu gani, nitakuunga. Utakuwa unaendelea kupata masomo. Lakini uzuri ukinifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii utajua naendelea wapi.